Ndugu mpendwa msikilizaji, fuatana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili kuweza kufahamu asili ya neno novena, chanzo chake, pia kuwa novena ilianzaje. Mpendwa, novena ni utamaduni wa kale ambao ulifanywa tangu enzi za mitume wa Yesu kabla ya Yesu kupaa mbinguni. Yesu mwenyewe aliwaambia mitume wake wasali pamoja. Hivyo mitume wa Yesu walitii maagizo ya Yesu na kwenda chumba cha juu kusali pamoja na Bikira Maria. Walisali mfululizo kwa muda wa siku 9. Tunaweza kurejea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Novena ni neno linalotokana na neno la Kilatini, yaani novem, maana yake siku 9. Kwa hiyo novena hukamilishwa kwa siku 9 za sala na tafakari kwa lengo au nia maalum. Novena ina mwelekeo wa kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia mtakatifu fulani ili aingilie jambo hilo au nia hiyo unayomuomba. Kumekuwa na swali la baadhi ya Wakristo kuuliza, je, ni lazima kuwa na nia moja tu kwa siku zote hizo 9? Na napenda kukujibu kama ifuatavyo. Unaweza kuwa na nia moja. Pia tukumbuke kuwa kinachoangaliwa na Mungu si idadi ya nia zako, bali namna gani umekaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika Hispania na Ufaransa, novena ya maandalizi iliazimishwa kabla ya siku ya Krismasi kuashiria miezi 9 ambayo Kristu alitumia tumboni mwa Maria na kufuata desturi ya Kigiriki na Kirumi. Tangu siku za mwanzo, Wakristu walikumbuka kifo cha Wakristo wenzake kwa siku 3, siku ya 7 na siku ya 9 baada ya kifo chake. Hivyo kumbe, mpendwa msikilizaji, hiyo ndio historia fupi ya novena. Asante kwa kunisikiliza.